Azimio One Kenya sasa umewateua wabunge na maseneta saba kutoka kwa muungano huo. Saba hao wataongoza mazungumzo ya mkataba na serikali kama ilivyopendekezwa na Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga. Mwanahabari wetu Henry Tende na maelezo zaidi.
Baada ya kusitisha uhasama na serikali ya Rais William Ruto, mrengo wa upinzani Azimio ukiongozwa na Raila Odinga umewateua wabunge saba watakaoendeleza mazungumzo kutafuta mwafaka wa mapendekezo yake kwa serikali. Saba hao ni pamoja na seneta wa Narok Ledama Olekina, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, seneta wa Kitui Enoch Wambua, mbunge wa Malindi Amina Mnyazi, mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing, mbunge wa Rarieda Otiende Amollo na mbunge wa Suba Kaskazini Millie Odhiambo.
We reaffirm that we in Azimio la Umoja One Kenya Coalition are ready and open to a genuine, honest and transparent dialogue in the interests of Kenya, devoid of some of the grandstanding and intransigence we are witnessing from some in Kenya Kwanza.
We go into these negotiations holding the firm belief that our cause is just, our intentions are pure, and our goal is patriotic.
Baadhi ya masuala yaliyo mbele ya kamati ya bunge isiyoegemea upande wowote ni pamoja na gharama ya juu ya maisha, suala tete la kufunguliwa kwa seva za IEBC, mabadiliko ndani ya tume hiyo, miongoni mwa mengine.
We go into these talks convinced that some issues, in particular, lowering the price of food, is urgent, can't wait, and does not even need the talks. Opening of the servers is not negotiable. We agree that a balanced process spearheaded by members of parliament from both sides and backed by experts is an appropriate way to proceed. The end product will then be presented to Parliament for approval.
Nia ya maandamano ya upinzani yaliyositishwa ikiwa bado inazua tumbo joto upande wa serikali, Azimio wanasisitiza hawana hamu na handisheki.
Anybody talking of nusu mkate, on a lighter note, you must tell them, in Azimio we eat whole loaves. Hakuna nusu. And that is why we are saying, open the server. Ukifungua server itaonyesha mkate ni ya nani. Mwenyewe akule peke yake. Kama ni yako kula, lakini tukikuta ni yetu, afadhali tunachukua mkate yetu.
And recommend changes in the law that will entrench party discipline, fidelity by 1. Requiring MPs who cross party lines after the elections to seek a fresh mandate from the electorate. And 2, to allow parties to replace nominated MPs who cross party lines.
Lakini hata kabla ya mazungumzo kuanza rasmi, pande zote mbili zinazidi kuashiria misimamo mikali.
We reserve our right to call for demonstrations should this process not bear fruit. Should there be no meaningful engagement or response from Kenya Kwanza, we will not hesitate to mobilize Kenyans to demand their rights within the framework of Article 37 of our Constitution.
Mbivu na mbichi itajulikana wakati serikali itataja kikosi chake. Henry Tende, Look Up TV.